Habari ndugu wasikilizaji, sheria za ndoa ni ngumu kuzifuata hadi unatoboa. Ndoa ni ngumu kiasi chake, lakini ukiamua kuishi uhalisia na kuzifuata utasikia tu kwa wengine kwamba ndoa ni ngumu. Hivi kuna ugumu gani ukiamua kuziishi? Wengine wanawezaje kama hizi hapa ukizingatia utatoboa. Sasa nataka nikuambie sheria zilizopo katika ndoa hizi hapa. Mpikie mwenzako mapema. Usiwe na marafiki. Uwe na adabu na heshima. Usiwe muhuni, usinywe pombe. Usichelewe kurudi nyumbani. Uwe mtafutaji. Usiwe na tamaa. Uipende familia ya pande zote mbili. Usifuatilie simu ya mumeo au mkeo. Usisikilize maneno ya watu yanayozungumzwa nje kuhusu familia yako wewe na mumeo. Mpende mkeo, mpende mumeo sana. Uwe msikivu. Umpe tendo la ndoa kwa wakati, usimnyime wala kumzuia au kumnyanyasa. Lea watoto wake uliomkuta nao, na mwanaume alee watoto aliowakuta kwa mwanamke. Hivi hizi zina ugumu gani? Wewe fikiria, wewe mwanamke au mwanaume. Sheria hizi wewe kwako zina ugumu gani ambazo zinakufanya wewe mpaka ndoa yako iwe ngumu? Basi kwa haya machache naomba niishie hapa, tukutane tena wiki ijayo. Asante, karibu tena.